Katika kuendelea kupambana na matukio ya kihalifu, jeshi la polisi mkoa wa Manyara limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 25 wa makosa mbalimbali. Mnamo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022, jeshi la polisi mkoa wa Manyara liliweza kumkamata Keria Nginya mwenye umri wa miaka 40, raia wa Kenya aliyejitambulisha kuwa ni askari wa Interpol nchini Kenya, akiwa na mwenzake aitwaye Salim Twa mwenye umri wa miaka 26, mwendesha pikipiki, wakiwa wanasafirisha madawa ya kulevya aina ya mirungi bunda 469 yenye ujazo wa kilogramu 195 katika gari aina ya Nissan yenye rangi nyeusi na kuitambulisha kuwa ni mali ya Mahakama ya Afrika ya Makosa Jinai iliyopo Arusha. Mirungi hiyo ilikuwa imehifadhiwa katika maboksi matatu na mifuko ya salfeti minne na kisha ikawekwa katika buti ya gari hiyo, wakidai kuwa ni nyaraka za kesi za mahakama za kimbari Mahakama Kuu ya Babati. Lakini katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Manyara limeweza kukamata pombe haramu aina ya gonge pamoja na silaha haramu aina ya gobore. Ni ripoti ya AyoTV kutoka mkoa wa Manyara, anaitwa Charles Mangwe.
Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara linaendelea na misako pamoja na operesheni mbalimbali za kukabiliana na uhalifu wa makosa makubwa na makosa madogo ambayo ni kero kwa jamii. Na kutokana na hali hiyo, operesheni mbalimbali zimeweza kuendeshwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu wa Manyara. Na hivyo basi niseme kwamba watuhumiwa takribani 25 waliweza kukamatwa wa makosa mbalimbali pamoja na vielelezo kadhaa vikiwemo pombe ya moshi lita 400 pamoja na mitambo yake miwili ya kutengenezea pombe hiyo haramu, lakini vile vile mirungi, madawa ya kulevya aina ya mirungi bunda 500 sawa na kilogramu 206.2. Vile vile tuliweza kukamata silaha tatu aina ya gobore ambazo ni haramu, zinatumika katika uhalifu wa kuwinda wanyama wetu huko kwenye hifadhi za wanyama, lakini pia tulikamata na mitutu mingine minne ambayo ilikuwa tayari ikiandaliwa kwa ajili ya kutengeneza silaha zingine haramu. Na vile vile tuliweza kukamata madawa ya kulevya ya kiwandani, heroin kete 118 sawa na gramu 10, na madawa ya kulevya aina ya bangi, hiyo tuliweza kukamata misokoto 194 sawa na gramu 600 kwa nyakati tofauti tofauti katika mkoa wetu wa Manyara. Nianze kwa kusema kwamba mnamo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022 majira ya saa 9 na dakika 15 huko kituo cha polisi cha Minjingu kata ya Nkaiti wilaya ya Babati mkoa wa Manyara kwenye kizuizi chetu cha magari katika barabara kuu ya Babati Arusha, tuliweza kumkamata mtu mmoja anaitwa Kerio Nginya au maarufu Sam. Huyu ni Masai wa Kenya, ana umri wa miaka 40, ni Mkristo na alijitambulisha kuwa ni askari wa Interpol nchini Kenya, na aliweza kuonyesha kitambulisho chake chenye namba 8723 056, na hakuwa peke yake, alikuwa na mwenzake ambaye anaitwa Salimu Twaha, huyu pia kwa jina lingine anaitwa Mohamed Mrangi kwa kabila, na ana umri wa miaka 26, ni Muislamu na ni mkazi wa Arusha. Lakini katika mahojiano hawakuweza kuonyesha kwamba ni wakazi wa Tanzania, wote walionyesha kwamba ni wakazi wa nchi ya nje, kwa maana ya wanatoka nchi ya Kenya. Kwa hiyo baada ya kufanya upekuzi katika gari walilokuwa nalo, walikutwa wakiwa wanasafirisha madawa ya kulevya yadhaniwayo kuwa ni mirungi bunda zipatazo 469 yanayokadiriwa kuwa na uzito wa kilogramu 195, na yalikuwa katika gari lenye usajili namba T 270 CD 164 aina ya Nissan Murano rangi nyeusi, na aliitambulisha kuwa hii gari ni gari ambayo ni ya mahakama ya Afrika Mashariki, yani East African Community, na kwamba pia ni inahusika katika mahakama hii ya Afrika Mashariki.
Katika masuala mazima ya kushughulikia makosa ya kimbari, na alisema hii gari inasafirisha nyaraka na inapeleka nyaraka hizo katika Mahakama Kuu ya Babati. Sasa baada ya kufanya upekuzi na kujiridhisha kuhusiana na zile nyaraka, ndipo tuliweza kukuta mifuko ya sulfate minne ikiwa na madawa hayo ya kulevya, lakini pia kulikuwa na maboksi matatu yaliyokuwa yamefungwa vizuri na kuwekwa lebo ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba hizi ni nyaraka za kesi, na walitaja kesi. Mfano, walitaja kesi mojawapo kwamba ni kesi ya Felician Kabuga wa Rwanda, na hivyo zinasafirishwa hizo nyaraka kupelekwa Mahakama Kuu Arusha. Lakini vile vile kulikuwa na nyaraka zingine au mafaili ya kesi ambayo yanapelekwa Mahakama Kuu Babati, kitu ambacho sisi Mahakama Kuu hapa Babati hatuna. Kwa hiyo baada ya upekuzi huo na kubaini kwamba si nyaraka halisi za mahakama bali ni madawa ya kulevya, basi watuhumiwa wote tuliweza kuwaweka chini.